Ndugu ambao mnanifuatilia katika Morning Light kutoka Gilgali, naomba niwasalimu nyote asubuhi ya leo katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba nimshukuru Mungu ambaye ametupa neema tena ya kuiona siku mpya, siku iliyotengwa kipekee na Mungu kwamba iwe siku ya baraka. Na mimi na imani kubwa kwamba leo sio jana. Leo sio jana. Na mimi nataka nikuhakikishie kwamba leo sio jana. Leo ni siku nyingine. Leo ni siku nyingine, ina neema ya ajabu, ina neema ya pekee, maana leo sio jana. Kwa mtumaini Bwana, sikiza ujumbe ambao uko karibu kukuijilia asubuhi ya leo kwa moyo wa imani na matarajio mapya kabisa. Nataka tusome katika kitabu cha Hesabu, sorry, kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari wa 27 mpaka wa 33. Mstari wa 27 mpaka 33 unasema, wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, ndio ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kwenda kupigana watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya nchi walioenda kuipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaokaa, na watu wote tulioona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Nataka kusema nawe mtazamaji na msikilizaji ambaye unanifuatilia asubuhi ya leo katika Morning Light, kueleza kwamba unajitazamaje, unajiona katika sura ipi? Unajiona katika sura ipi? Maandiko yanasema namna mtu anavyoona nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo unavyojiona mwenyewe na sura unayojipatia mwenyewe ndiyo sura yako ambayo unapewa. Unakuwa hivyo, utakuwa hivyo, na utabadilika siku utakapobadilisha namna yako ya kujiona. Kila unapobadilisha namna yako ya kujiona, pia wewe pia unabadilika namna unavyoonekana. Watu watakuona unavyojiona. Watu watakuchukulia unavyojichukulia. Watu watakuita unavyojiita. Watu watakukubali unavyojikubali. Watu watakupenda unavyojipenda. Watu watakuamini unavyojiamini. Watu watakuheshimu unavyojiheshimu. Watu watakuchukulia unavyojichukulia. Hiyo ndiyo kanuni. Unajionaje au unajiona katika sura ipi? Mara nyingi tunaposhindwa, Hatushindwi kwa sababu tumeshindwa na adui. Tunashindwa kwa sababu tumeshindwa na sisi wenyewe. Yaani sisi wenyewe tumejigeukia, tukajipiga vita na tukajishinda, halafu tunatangaza tumeshindwa. Hakuna ambaye anashindwa na adui kabla hajashindwa na yeye mwenyewe. Kila ambaye anashindwa na adui anakuwa ametoa nafasi ya yeye mwenyewe kushindwa mwenyewe ndani yake. Hapo ndipo adui anaposhinda. Kwa sababu hiyo, kanuni iko hivi: adui hushinda aliyeshindwa. Adui hana uwezo kabisa wa kushinda aliyeshinda. Siku zote adui hushinda aliyeshindwa. Mifano ni mingi sana. Wana wa Israeli wakati wa Sauli walipoenda kupigana vita na Wafilisti, walishindwa si kwa sababu walikuwa wamepigwa na Wafilisti. Walishindwa kwa sababu ndani mwao waliogopa Wafilisti. Maana yake walishindwa kabla ya kushindwa na adui. Walishindwa na wao wenyewe kabla ya kushindwa na adui. Kwa wakajificha kwenye mashimo, kwenye vichaka hivyo. Baadaye kijana mmoja anaitwa Yonathani akasema, kwa nini tushindwe kabla hatujashindwa? Na mimi inawezekana nazungumza na watu wameshindwa kabla hawajashindwa. Kuna watu wameshindwa hawajashindwa. Wameshindwa masomo hawajashindwa mtihani. Kwa hiyo nawaza watoroke shule kwa sababu naona masomo ni magumu, lakini hawajashindwa mtihani. Wameshindwa wenyewe. Kuna watu wameshindwa ndoa na haijavunjika. Kuna watu wameshindwa huduma na huduma ipo bado inaendelea, lakini wameona ni ngumu na wanaamua kuiacha, na si kwamba imekufa. Haijafa, wameiacha kwa sababu wameshindwa kabla ya kushindwa. Na nguvu ya kushindwa haitoki nje, nguvu ya kushindwa inatoka ndani. Na nguvu ya kushinda haitoki nje, nguvu ya kushinda inatoka ndani. Kwa hiyo Yonathani akamwambia mchukua silaha zake, hatujashindwa bado kwa sababu hatujapigwa. Twende tuone kama tutashindwa. Tunaamini tunaweza kushinda. Wakaenda watu wawili, Yonathani na mchukua silaha zake, wakaenda wakashinda kabisa, wakashinda vita. Baadaye Wafilisti wakarudi tena enzi za Sauli huyo huyo, wakaenda tena, katokea mtu anaitwa Goliath, akawatisha kweli, wakashindwa tena kabla ya kushindwa. Wakatetemeka mno, wakashindwa kabla ya kushindwa, wakawa hawana namna ya kufanya, naye akawatukana siku 40. Daudi alipokuja akakuta kuna watu hawajashindwa, lakini wanajiona wameshindwa. Hakuna mtu ameshatokea kwenda kupigana Goliath akaamini ameshindwa, akajiona ameshindwa, lakini wameshajiona wameshindwa na hawawezi na wamechoka kweli kweli. Daudi akawaambia, mnashindwaje hamjashindwa? Na mimi niko asubuhi kukwambia usishindwe kabla ya kushindwa. Ukishindwa kabla ya kushindwa, hujashindwa na adui, umeshindwa na wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe umejishinda, wala sio adui amekushinda, umejishinda mwenyewe. Kwa watu kabla hawajashindwa na Goliati wakawa wameshajishinda wenyewe. Daudi akawaambia, msijishinde wenyewe kabla ya kushindwa, wacha niende nione kama kuna kushindwa kweli. Alipoenda akashinda, na watu wote wakashinda, kwa sababu Daudi ameshinda. Jambo hilo lisoma litokea kwa wana wa Israeli wakati ametokea mtu mmoja, kiongozi wao shujaa Musa, amewatuma, nendeni mkapeleleze nchi. Wakaenda kupeleleza. Kabla hawajashindwa na maadui, Wakaitwa, wakasema tumeshindwa. Kabla hawajapigana wakasema hatuwezi kupigana, tumeshashindwa vita. Kabla hawajaonekana panzi wakasema sisi ni panzi. Wakajishinda kabla ya kushindwa, wakajiona panzi, wakajipa umbile la panzi, wakajipa manyoya ya panzi, wakajipa kichwa cha panzi, wakajipa miguu ya panzi, wakajiona wanarukaruka kama panzi, wakajiona hawawezi kuwa vita. Halafu wakaanza kuwaona maadui zao nao wamewaona kwamba ni panzi. Kwa sababu unavyojiona ndivyo unavyoamini na wengine wanakuona hivyo. Hivyo ambavyo unajiona, watu wote unaamini ndivyo wanavyokuona. Ukishindwa unaamini na wengine wameshindwa, au wanajua umeshindwa. Kumbe hata hawajui kama umeshindwa. Wengine hata wanaogopa, wengine bado wana imani na wewe, wengine wanajua unaweza, wewe unajua wanajua huwezi, wewe unajua wanajua huna sifa, lakini unazo. Asubuhi ya leo nimekuja kukutia moyo ya kwamba usishindwe, hujashindwa. Usijitazame kwa umbile lisilo lako, usijipe sura isiyokuwa yako. Ndio maana nimekuuliza UNAJITAZAMAJE na unajiona namna gani? Unajiona katika sura gani? Usijipe sura isiyo yako. Wewe huna sura hiyo. Huna sura ya mtu mnyonge, huna sura ya mtu aliyeshindwa, huna sura ya mtu aliyechoka, huna sura ya mtu wa kudharauliwa, huna sura ya mtu aliyekataliwa, huna sura ya namna hiyo. Na mtu wako wa ndani asikudanganye kwamba una sura hiyo. Huna sura hiyo. Hiyo ni ya shetani. Mwachie shetani. Hayo mambo unayoyasikia moyoni, mwachie shetani, ni ya kwake. Hayo sio ya kwako, wala Mungu hajakupa hayo. Pokea ujasiri, pokea ushindi, pokea umbile la kimungu ndani yako katika jina la Yesu. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Baba Mtakatifu, nina imani kubwa ya kwamba kuna watu nafsi zao zimepona. Waliokuwa naona wamekwisha kushindwa, kumbe hawajashindwa. Waliojiona hawezi kufanya biashara hata kabla ya kufanya biashara. Waliojiona hawezi kupewa kazi hata kabla ya kuomba kazi. Waliojiona wameshindwa mtihani hata kabla ya kufanya mtihani. Waliojiona hawezi kupata ndoa hata kabla hawajachumbiwa au kuchumbia. Waliojiona hawafai hata kabla hawajaenda kwenye maeneo wanakohitajika. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, leo nafsi hizi ziponywe na zifufuliwe katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Na kila moja tembee kwenye baraka uliomkusudia katika jina la Yesu. Amen.